Nini?
Nabangani nisaidie.
Shida nini? Olo, tulia basi, nisikilize, acha kulia. Acha. Relax.
Yaani hapa najisikia kufa kufa. Na nikifa mimi shida ni wazazi wangu.
Wazazi wako wamefanya nini tena Olo?
Eti hawataki unioe kisa maskini.
Olo mpenzi wangu. Pole, lakini wazazi wako wako sahihi. Mimi kweli ni maskini.
Olo, naomba twende nyumbani tukazungumzie haya. Achana na huyu mpuuzi. Olo.
Wewe, utakuja wewe wazazi wako wa pressure unajua.
Hapana mpenzi. Mimi natoa somo kwa wazazi wenye tabia kama za wazazi wangu. Kukosa pesa sio dhambi. Tusitumie vipato vyetu kubaguana. Maskini anaweza kumpenda tajiri na tajiri anaweza kumpenda maskini. That's all.
Basi endelea kutoa somo mpenzi wangu.
Baba Olo. Yaani hakikisha mwanangu akijua, haki ya Mungu utanitambua.
Acha upuuzi wako wewe. Hata mimi nina uchungu na binti yangu vile vile.
Kwa uchungu gani uliokuwa nao wewe? Eh? Una uchungu wewe? Mimi ni mama. Olo amekaa tumboni mwangu miezi 9. Lazima niwe na uchungu naye.
Mimi ni baba. Wewe ukubuya mchanga ukajaza humo tumboni mwako. Mimi nilidate na wewe ndo akatokea Olo.
Unasemaje wewe? Nisikilize. Namtaka binti yangu akiwa hai. La sivyo nitakuua.
Nani amekwambia uniletee hapo chini?
Olo, inabidi uwe na adabu na heshima japo kidogo kwa wazazi wako. Hata kama unahitaji mimi nikuoe, lakini mimi siwezi nikamwoa mwanamke ambaye hawaheshimu wazazi wake. Wazazi wanakupenda, wanakuthamini, wanakupa kila kitu. Wasikilize wazazi wako wanachokihitaji na ukifuate.
Wewe shujaa mpumbavu, imetosha sasa.
Pole binti yangu. Olo.
Niue, niue sasa. Niue. Tangaza kwa niue, niue.
Olo. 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 Amka binti yangu, enda ukale. Sitaki kula. Olo, please, hebu twende ukale kwanza. Olo binti yangu, mbona unanifanyia kitu kama hichi lakini? Olo mama. Twende ukale mwanangu, naishije bila kula? Mwanangu. Olo binti yangu. Wewe unafanya nini?
Eh?
Huu sio muda wa kulia tena.
Baba Olo, kama tujachukua maamuzi magumu, tunaweza tukamkosa binti yangu.
Usijali, atakaa sawa tu. Alafu sio mwanao, ni mwanetu. Hata mimi mwanangu pia.
Anakuwaje sawa? Olo nagonga mlango, hataki kufungua. Chakula tayari, hataki kula. Anaishije hivyo bila kula? Hivi unakumbuka Olo alisemaje? Alisema atajiua. Na hii ni dalili tosha. Baba Olo, chukua maamuzi. Nenda kwanza kamwangalie na wewe mtoto.
Basi nisubiri sasa. Muda sio mrefu sasa tutachekwa na watu. Kiko wapi? Wanajifanya sijui wanazo, wanajifanya wanampenda binti yao, wanamjali nini?
Mume wangu, unamaanisha nini?
Olo nimemkuta vichochoroni anaongea na wavulana. Olo kashaanza kuongea na wavulana. Kwa jicho langu hili nimemuona. Sasa kabla hajatucheka tuwacheke wao.
Hapo sasa mimi napata picha. Unajua kuna kisichana na muonaga unaga nacho sana Olo anatembea nacho. Kile ndio kitakuwa kinamharibu akili. Sasa basi, mimi ninachoomba, huo uamuzi wako uliochukua kwamba Olo hapa atoke aende South Africa, bora tu aondoke mume wangu.
Bora.
Kwa sababu hapa tukichelewa chelewa atatuletea ujauzito humu ndani.
Ndio, atatutia aibu.
Na hii ni aibu, sio aibu, ni kashfa.
Sura yetu tutaiweka wapi sasa? Mbwembwe zote zinasema mtoto ameshindwa kufanya sijui hivi nini. Huyu aondoke. Ifanya mtoto mnamlea kitajiri, sijui kitu gani hivyo kisomi. Watoto wetu sisi maskini hivyo tunawacheka watu. Sasa yule wazo ni hilo hilo, aondoke, aende South akakae huko huko atulie.
Yaani mimi kwa hilo mume wangu sina shaka. Aende akapambane huko na wazungu kuliko hii aibu kuja kuileta humu ndani.
Basi.
Halo.
Basi limeisha hilo.
Acha tu niende South Africa kama baba atakavyo. Lakini nakuahidi mpenzi wangu, nitarudi tu Tanzania na kila kitu kitakuwa sawa. Mimi najua baba ametaka niende huko ili kututenganisha mimi na wewe. Lakini mimi nakuahidi mpenzi wangu, hilo haitofanikiwa.
Miongoni mwa kipindi ambacho ni kigumu kwenye penzi letu ni kipindi hiki. Najua ni hisia gani ulizonazo juu ya hatima ya penzi letu. Najua ni maumivu gani unayoyapitia kama ninavyoyapitia mimi. Lakini najua baba atapambana kadri ya uwezo wake kuweza kuhakikisha mimi na watu waoane. Maneno yako yananipa faraja sana, na mimi nakuahidi kwamba wewe nenda South Africa, kaa utakavyokaa, lakini nakuahidi kwamba pindi utakavyorudi tutatimiza ndoto yetu ya kuoana. Kwa hiyo achana na mambo ya kulia, usiumie sana, jua kwamba mimi nipo kwa ajili yako. Sawa baby? Nakupenda.
Olo, tafadhali. Kutokana na changamoto ambayo amepata kakaangu kwa kuachana na mwanamke wake, naomba tu mstiri.
Mbona kaka yako ameshastirika?
Kivipi?
Kitendo cha kaka yako kuachana na ule mwanamke ni stara tosha.
Usijaribu kunitoa kwenye lengo. Najua unafahamu fika ninachokimaanisha.
Kwa hiyo mkuja kumtongozea kaka yako, si ndio?
Wala mimi najaribu tu kukushauri hapa.
Huo ushauri wako siutaki. Naomba uondoke.
Olo, lakini
Ondoka.
haya, niondoke. Amekataa, amebadilika. Kwanza najuta hata kwa nini nienda kumwambia vile.
Nilijua Olo ana misimamo sana. Kwanza sikutegemea kama angerudi. Nilidhani ile ahadi yake ya kurudi ni ya uongo.
Yaani mimi ninavyoona, kwa ushauri wangu, bora tu tafute mwanamke mwingine uoe. Lakini kuhusiana na Olo, mimi nishakata tamaa.
Hapo kwenye kuoa sasa, mdogo wangu, mara hii nitakuwa makini sana. Sintojali sura wala shepu. Nitamchunguza bata kabla ya kumla. Mbona nicheka mdogo wangu?
Hamna, nitakusaidia kuchunguza.
Mzee Banga, najua una furaha. Nimekuja kurudisha furaha yako uliyopoteza kwa muda mrefu.
Yaani sasa hivi hadi raha. Mnakaa yule wawili hapo mnapendeza, cheki mlivyopendezana. Sasa yule jini alivyokuwepo, palikuwa hamna hizi. Kwanza silipendi, uko alipo atamani lipatikane balaa lolote limfikie.
Jamani wifi, yaliyopita mpita, tugange yajayo.
Sawa, ndo watu wanasema binadamu hawajakamilika. Ila mimi mwenzako kitu kikinikera, kiwe kibaya, kiwe kizuri, waga na kimwaga tu, moyo wangu uwe msafi.
Mdogo wangu na kisirani mdogo wangu.
Habari zenu.
Nzuri.
Samahani, nimekuja hapa mi nina shida na kazi hata za kufuafua.
Hivi msichana mzima kweli kichwani huko? Una akili timamu?
Wifi, sasa wewe una uchizi gani? Mbona kaongea vitu vinavyoeleweka tu?
Yaani hapa kwa kifupi ni hivi binti, hamna kazi. Kazi zote wifi yangu anazifanya. Kwa hiyo fanya tu uende. Sawa eh?
Mbona umekuwa mkali sana jamani?
Yaani wifi, huyu msichana unayemuona hapa unamuonea huruma eti mimi sijui naongea maneno makali. Huyu msichana ndo alioharibu ndoa ya kakaangu na mke wake wa mara ya kwanza.
Oh, safi sana. Nipe mkono. Huyu ni msichana aliyefanya kazi yangu ipasavyo.
Kazi? Kazi gani?
Zebanga, kipindi unapitia zile changamoto, nilijitahidi sana kukusaidia, lakini nikagundua yule mwanamke sio mwanamke sahihi kwako. Ndio maana nikamtuma huyu msichana haje hapa. Nilipompa mke wako simu na vile vizawadi vyote, sio kwamba nilikuwa nampenda sana. Wapi. Ila nilijua tu kama nikimpa simu yule msichana atapumbazika na ile simu na ataacha kufanya majukumu yake. Na ndivyo hivyo ilivyokuwa. Huyu msichana alipokuja akajitahidi kukurubuni na wewe ukaingia mkenge. Na ndipo hapo mkaachana na mke wako. Kiufupi ni kwamba huyu msichana sio mtu mbaya wifi.
Kweli mapenzi ya ajabu. Yaani ulifanya juu chini hadi umpate mpenzi wako. Kaka hapo mpata mke.
Usijali. Nimejitahidi kadri niwezavyo ili tuwe pamoja tena. Hii hali niko hai, basi siwezi kumwacha Zebanga akateseka. Zebanga, nilikuahidi kwamba nitarudi kwa ajili yako, na ndo nimerudi, japokuwa ulishindwa kutimiza ahadi yangu, ukaamua kuwa mwanamke mwingine. Lakini nilitaka nikuache, ila nikaona sio sawa kama nikuache ukiteseka, na ndio maana niko hapa leo.
Olo, nakiri kwamba nilikukosea sana mpenzi wangu. Nilishindwa kutimiza kile tulichokubaliana kabla hujaondoka. Lakini siku zote hatima huwaga inabaki vile vile, labda itacheleweshwa tu. Licha ya kuwa nimevunja ahadi yako, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba nakupenda na nitazidi kukupenda. Na kama unavyojua, shida alipo kwangu siku zote tatizo huwaga ni wazazi wako.
Ya, ni kweli, ila nakuhakikishia kwa sasa hilo tatizo halitakuwepo tena. Nitaongea na wazazi wangu mpaka watanielewa.
Kweli?
Zopanga, mimi na mke wangu baada ya kufanya upembuzi yakinifu tuliona wewe ni mtu sahihi wa kuishi na binti yetu. Kwa hiyo tumekukunjulia nafsi kama binti yetu alivyokuchagua, alivyoonyesha misimamo yake. Kwa hiyo sisi kiroho safi.
Mzee, upo serious?
Nipo serious kijana.
Nawashukuru sana wazazi wangu kwa kuniamini na kunipa mtoto wenu. Lakini kiukweli sasa hivi siko vizuri kiuchumi. Naogopa kumchukua binti yenu na nikaenda kumnyanyasa kwa sababu ya maisha yangu kuwa magumu.
Kuhusu swala la kipato na uchumi, hilo usiwaze. Sisi wakwe zako watarajiwa tuko vizuri kiuchumi.
Tutakuwezesheni na mtaweza kuishi maisha ya furaha na amani.
Ni kweli baba. Yaani juu ya hilo, toeni wasiwasi. Sisi wazazi wenu tupo. Tutawawezesha na mtaishi maisha mazuri yenye furaha. Si ndio binti yangu?
Baba, mama, naombeni mnisamehe sana kwa yote niliyofanyia. Najua nilikosea heshima. Nisameheni.
Hapana binti yetu. Tunajua huo ni msukumo wa maisha na mapenzi yalikukamata. Sasa sisi tunaheshimu hisia zako mwanetu. Hata huyu mama yako wakati namchumbia alinisumbua sana. Na mimi kipato changu kilikuwa cha chini. Nilikuwa maskini kabisa. Lakini wazazi wake ndio waliniwezesha ni mpaka nikawa naishi maisha haya ambayo tunaishi sasa hivi. Kwa hiyo kweli kumbagua mtu huyu maskini, huyu sijui hana kipato, mimi nilikuwa naangalia tu, nafanya challenge kwa sababu sisi ni wazazi. Lazima tuangalie mnapendana kweli, mnatakana kweli. Lakini baada ya kuona misimamo yako, sisi tumekupa baraka zote uishi na wewe mwanamume ambaye ulomchagua. Kwa hiyo tuko pamoja na wewe mwanetu kwa kila hali na mali.
Usijali binti yangu. Olo. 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 Amka binti yangu, enda ukale. Sitaki kula. Olo, please, hebu twende ukale kwanza. Olo binti yangu, mbona unanifanyia kitu kama hichi lakini? Olo mama. Twende ukale mwanangu, naishije bila kula? Mwanangu. Olo binti yangu. Wewe unafanya nini?
Eh? Wewe, huu sio muda wa kulia tena.
Baba Olo, kama tujachukua maamuzi magumu, tunaweza tukamkosa binti yangu.
Usijali, atakaa sawa tu. Alafu sio mwanao, ni mwanetu. Hata mimi mwanangu pia.
Anakuwaje sawa? Olo nagonga mlango, hataki kufungua. Chakula tayari, hataki kula. Anaishije hivyo bila kula? Hivi unakumbuka Olo alisemaje? Alisema atajiua. Na hii ni dalili tosha. Baba Olo, chukua maamuzi. Nenda kwanza kamwangalie na wewe mtoto.
Basi nisubiri sasa.
Mambo.
Poa.
Mambo.
Tunaweza tukakusogeza hapo mbele.
Asante wifi, mimi nimefika tu naenda hapo.
Umefika?